Kutoka kwa meza ya spoti, hizi ni habari za michezo. Karibu ni kupakulie niliyokuandalia kutoka Fataki la Spoti. Jina langu ni Kamau Waithaka. Tuanze na habari michezo ya shule za upili, na ni kuwa mashindano hayo ya muhula wa pili katika ngazi ya kaunti yanaendelea katika sehemu mbalimbali humu nchini. Matokeo ya siku ya kwanza kwenye kaunti ya Bungoma ni kuwa Kabula na Kibibi waliachana katika sare ya kutokufungana, huku Mukembe na Teremi vile vile wakiachana katika sare ya 0-0. Kabula iliweza kushinda bao 1-0 dhidi ya Kapswon, kisha Wabukala ikashinda magoli 3-2 dhidi ya Naitiri. Sirende ilitoka sare ya 1-1 na Bitombo, huku Sipala wakishinda bao 1-0 dhidi ya Toroso. Sirende nao wakiweza kufunga timu ya Kamusinga mabao 4-0. Luhuna Friends walitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya St John's Chipkwen. Na baada ya kutua kwa Tyson Otieno, timu inayoshiriki ligi kuu ya FKF Kenya Police sasa imekamilisha usajili wa mchezaji wa kimataifa wa Kenya Kenneth Muguna. Muguna ni mchezaji wa zamani wa timu za Urusi Academy, Liala Academy, Kisumu Youth, Palos, Western Stima, Gor Mahia na mchezaji wa FK Tirana ya kutoka Albania. Na tukisonga mbele ni kuwa beki Mkenya Bernard Ochieng na mshambuliaji Eric Kapaito wataondoka Alba Mich kufuatia kushushwa kwa timu hiyo katika daraja la pili. Nchini Ethiopia katika daraja la pili, wachezaji wa kigeni haruhusiwi kucheza katika daraja hilo, na wawili hao wamekuwa Ethiopia kwa misimu miwili iliyopita. Na zikiwa zimesalia siku 13 kipute cha kombe la dunia kwa kina dada kuanza, timu ya Harambee Starlets hawakuweza kufuzu katika diba hilo kutokana na marufuku ya shirikisho la soka duniani FIFA katika taifa la Kenya kwenye mchezo wa soka. Lakini licha ya hayo, mwamuzi Mary Njoroge amerejesha tabasamu kwa wapenzi wa soka nchini baada ya kuteuliwa na shirikisho la soka duniani FIFA kama refa katika kipute hicho kitakachoanza Julai tarehe 20 hadi Agosti 20. Njoroge ambaye alikuwa refa msaidizi wa kwanza kutoka Kenya kwenye kombe la dunia la kina dada wasiozidi umri wa miaka 20 nchini Ufaransa mwaka 2018 na katika makala ya Olimpiki ya mwaka 2020 Tokyo, Japan, atajiunga na marefa wengine 106 kote duniani. Akizungumza na kituo kimoja cha habari, anasema kupewa nafasi na FIFA ni heshima kwake na taifa la Kenya.
Each and every tournament has its own experience. So the experience I had in 2018 is not the experience I got in 2019. And what I got in 2020 was different. So I'm hoping to get a different experience this time in Australia, first time in Australia. And we have more teams in the World Cup right now. And meeting new faces, referees who are new, who I've never met before. So I'm so much looking forward to this World Cup. I'm so excited more than before.
Na mahakama ya juu itafanya uamuzi mnamo Ijumaa ijayo tarehe 14 katika kesi iliyowasilishwa na APS Bomet, Dimba Pariot na wengine kupinga kufutiliwa mbali kwa msimu wa ligi wa 2021 mwaka wa 2022 uliokuwa ukisimamiwa na kamati ya uangalizi ya FKF. Madhara ya kubatilishwa ni kwamba timu zilizopanda daraja zilirejeshwa kwenye ligi ambazo zilikuwa msimu huo. APS na Fortune Sacco zilikataa kurejea ligi kuu ya kitaifa baadaye kuteremshwa hadi ligi ya daraja la kwanza ya FKF, huku Mayenje Santos, Corner Rangers na Dimba Pirates zikirejeshwa kwenye ligi ya FKF ya daraja la pili. Na tubadilishe dira katika dirisha la uhamisho ni kuwa Manchester United wanakaribia kumsajili kipa wa Inter Milan Andre Onana mwenye umri wa miaka 27 baada ya kuafikiana na mchezaji huyo wa kimataifa wa Cameroon. Inter walikataa ofa ya pauni milioni 45 pamoja na nyongeza ya pauni milioni 5, lakini vilabu hivyo vimesalia katika mazungumzo na vyanzo vya habari vinahisia kwamba ada ya pauni milioni 55 inaweza kubaliwa na Inter wakati wowote. Na tungali katika kambi ya United ni kuwa pia wanapanga kumnunua mshambuliaji wa Atalanta na Denmark Rasmus Hojlund mwenye umri wa miaka 20 kwa pauni milioni 50. Tukisonga mbele ni kuwa timu ya Chelsea italazimika kulipa Zaidi ya pauni milioni 100 ikiwa wanataka kumsajili kiungo wa Brighton na Ecuador Moises Caicedo mwenye umri wa miaka 21 msimu huu wa joto. Timu ya AC Milan na Chelsea watakuwa na mawasiliano ya mwisho ya moja kwa moja leo hii ili kukamilisha uhamisho wa mchezaji Christian Pulisic kwa kujiunga na timu ya AC Milan. Pulisic binafsi aliomba Chelsea kwenda kujaribu uzoefu mpya baada ya mazungumzo mengi kuvunjika kuhusu kuondoka kwake mwaka wa 2022. Na katika kambi ya Arsenal ni kuwa Arsenali itatangaza mkataba mpya wa beki Mfaransa William Saliba baadaye leo. Beki huyo alitia saini mkataba mpya utakaomweka Emirates hadi mwaka wa 2027. Bado tungali London Kaskazini, ni kuwa wachezaji Jurrien Timber na Declan Rice watafanyiwa vipimo vya afya leo hii na kutambulishwa kama wachezaji wapya wa timu ya Arsenali. Timber anajiunga na Arsenali akitokea timu ya Ajax naye Rice akitokea timu ya West Ham. Na mpaka hapo ndipo nahitimisha habari za spoti. Endelea kutegea kituo cha Wingu Radio upate kufahamu. Jina langu ni Kamau Waithaka.